Mkoa wa Shinyanga katika utekelezaji wa majukumu yake kupitia dawati la uzuiaji rushwa kwa kipindi cha Julai mpaka Septemba 2023 ilifanya uchambuzi wa mfumo wa ukataji na uwasilishaji wa kodi ya zuio katika ununuzi wa vifaa na utoaji huduma katika wilaya ya Shinyanga, Kahama pamoja na Kishapu. Uchambuzi umefanyika kwa kupitia sheria na kanuni mbalimbali zinazoongoza utekelezaji wa makato ya kodi ya zuio na namna gani ukataji wa kodi hiyo unafanyika katika manunuzi na vifaa na bidhaa mbalimbali. Lengo kuu la uchambuzi huu ni kuona namna ya kudhibiti upotevu wa mapato husika na kuainisha iwapo kuna mianya ya rushwa katika usimamizi wa ukataji wa kodi ya zuio ambayo ni 2% ya thamani ya bidhaa na 5% kwa watoa huduma ya kodi ya zuio. Tumetembea kwa watoa huduma kwenye halmashauri na manispaa, tukaangalia huduma zilizotolewa ikiwa ni bidhaa, huduma za watoa huduma pamoja na ile kodi ya zuio ya bidhaa ambayo ni 2%. Tukaona hiyo amount ambayo ni milioni 83 ilikuwa imekatwa, yaani mtoa huduma katoa huduma, ile kodi ya zuio amekatwa, ila haijawasilishwa TRA. Ndo concept ya uchambuzi wa mfumo. Na mwisho tuka realize sasa hizo milioni 83 na ndo zilikuwa hazijawasilishwa wakati tunafanya uchambuzi wa mfumo. Na wakati kama umenisikiliza vizuri, wakati tunafanya uchambuzi wa mfumo tulijaribu kuwa tunawashauri sasa, kwa sababu tulikuwa tunapitia zimekatwa ila hazijafika TRA, tukawa tunawashauri basi ziende ziende, na ndio maana nimesema baadhi wameshaanza kurejesha. Uchambuzi umebaini kuwa kwa mwaka wa fedha 22/23 jumla ya shilingi milioni 83,328,256 na senti 81 ikiwa ni fedha ya kodi ya zuio zilizokatwa kutoka kwa wazabuni na watoa huduma hazikuwasilishwa TRA kama sheria inavyoelekeza. Sababu zilizopelekea kutowasilishwa kwa fedha hizo TRA ni pamoja na changamoto za mabadiliko ya mfumo wa TRA, uelewa mdogo wa makato haya na wazabuni na watoa huduma kutodai stakabadhi za makato ya kodi ya zuio waliokatwa. Pia imebainika maeneo mengine wahasibu husika hawakati kabisa kodi ya zuio kutoka kwa watoa huduma au bidhaa kinyume na sheria ya kodi ya mapato. Wakati wa uchambuzi wa mfumo, TAKUKURU ilizishauri mamlaka husika kuwasilisha fedha hizo TRA kama sheria inavyotaka, ambapo baadhi yao tayari wameanza utekelezaji. Miradi ya maendeleo iliyofuatiliwa. Miradi ya maendeleo iliyofuatiliwa katika kipindi hicho ni katika sekta ya elimu, maji, afya na ujenzi, ambapo jumla ya miradi ya maendeleo 16 inayotekelezwa yenye thamani ya shilingi bilioni 16.2 imefuatiliwa. Dosari ndogo ndogo zilibainika katika mradi mmoja ambapo ushauri ulitolewa wa kutatua changamoto hizo, na mradi wa pili uchunguzi wa awali umekwisha kuanzishwa. Katika kipindi hicho kesi mpya tatu zilifunguliwa mahakamani na kesi zilizoendelea mahakamani kwa kipindi hicho zilikuwa ni 9. Na kati ya kesi hizo kesi 5 ziliamuliwa na washtakiwa wote walipatikana na hatia. Kesi ya uhujumu uchumi namba 4 ya mwaka 2022 iliyopata ushindi na washtakiwa watatu walitiwa hatiani. Mshtakiwa wa kwanza alifungwa kifungo cha miaka 2 jela au kulipa faini ya shilingi 500,000. Mshtakiwa wa pili na watatu walihukumiwa kifungo cha miaka 2 jela au kila mmoja kulipa faini ya shilingi 600,000.
Naitwa Joyce Hamington Mazige, ni mmiliki wa Home Beauty Saluni. Saluni yetu inajihusisha na masuala ya urembo wa wanawake. Tunasuka nywele za aina zote, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup na full makeup.
Saluni yetu iko maeneo ya NBC Rebate karibu na Msua Pharmacy. Tunapokea wanafunzi wa field. Kwa mfano kama hapa tuna wanafunzi waliotoka kwa Flora Nifo. Ni wanafunzi wazuri sana, ni waelewa, wana nidhamu na wameshajua kila kitu, hasa hasa kwa masuala ya nywele. Kama unavyoona hapa wako na wateja wanawahudumia vizuri na wateja wanafurahia huduma zao. Wanafunzi wa Nifo Beauty College wana nidhamu nzuri, na pia kwa upande wangu naona pia hapa saluni wamenirahisishia baadhi ya kazi, kwa sababu wanapofanya field si kwamba wanalipwa, wanafanya field bure, wanajihudumia kila kitu, lakini pia wananisaidia kwa kazi za kuwahudumia wateja wangu na wanafurahia huduma pia za Home Beauty. Napenda niwashauri wazazi wenye mabinti, msikae nao nyumbani, wapelekeni Nifo Beauty College wapate mafunzo, nasi Home Beauty pia tutawapokea kwa ajili ya kuwapa uzoefu zaidi.